Hakuna aliyewahi kushindwa masharti yangu halafu akaendelea kuwa salama. Huyu dada imefika mwisho wa safari yake, inabidi afe.
Dada, dada, dada!
Tumpeleke haraka hospitali.
Hapana, tumwite dokta aje. Kumpeleka hospitali atumia muda mrefu sana. Dokta,
Naam.
vipi hali ya mgonjwa wangu?
Mgonjwa wako ana msongo wa mawazo mkubwa sana ambao imepelekea baadhi ya homoni ndani ya mwili wake kuongezeka na kupelekea athari hasi inayosababisha kuwa kwenye hali hii aliyokuwa sasa hivi. Hivyo basi anahitaji kupata muda wa kutosha ili apumzike, arejee kwenye hali yake kama zamani.
Dokta, je, atakuwa sawa kweli? Tafadhali naomba usinifiche kitu.
Ndiyo, atakuwa sawa. Kikubwa tu katika kipindi hiki kigumu Haihitajiki umwache peke yake. Muda mwingi utumie ukiwa naye, na atakaporejea kwenye hali yake hakikisha unamfanya kuwa mwenye furaha, na ikiwezekana huwa unampatia matunda, maji ya kutosha na chakula kilicho bora ili hali yake imarike zaidi.
Sawa dokta, mimi nitafanya kama ulivyonielekeza.
Sawa sawa.
Shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Pole sana Asmit. Nimepata taarifa kuwa dada ameanguka ghafla. Nimeumia kusikia hivyo.
Asante sana Nisha. Hali hii imeniumiza sana, lakini najaribu kuwa na nguvu.
Usikate tamaa Asmit. Mungu yupo pamoja nanyi. Nina imani dada atapona na atakuwa sawa. Kikubwa uwe karibu naye sana katika kipindi hiki.
Kweli maneno yako yamenipa moyo. Asante kwa kunifariji. Karibu uketi.
Nafikiri muda umefika kumweleza ukweli, maana tukiendelea kuchelewa zaidi tutasababisha madhara makubwa tofauti na haya.
Sawa, kama huu ndio umeona wakati sahihi, basi fanya hivyo. Ukweli bora ujulikane mapema.
Ndio, ni bora nifanye hivyo. Asmit, kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani?
Unajua babako alikuwa rafiki mkubwa sana kwangu, na kabla hajafariki alinisaidia sana maisha yangu yote.
Ndio maana umekuwa karibu na mimi.
Ndio. Umeona hii nyumba? Umeona hizi biashara zinaendelea hapa na biashara nyingine zote bako ziendelee kwa jina lako.
Mimi?
Yeah. Na nilikuwa natamani sana hii siku ifike hadi nikabidhi mali zako.
Baba, kumbe ulikuwa umenisahau mwanao. Kumbe ulikuwa unanikumbuka moyoni muda wote.
Inaonekana sasa maisha yako yameanza kubadilika kweli Hasmith. Baada ya mateso yote, Mungu amefungua njia yako.
Naamini hivyo. Kwa mara ya kwanza moyo wangu umeanza kupata amani tena. Asante kwa kuwa na mimi katika kipindi hiki.
Bado tu mwisho wao hujafika. Kile walichokifanya hakitaisha hivi hivi. Safari yao bado haijafika mwisho, na ili mizani iwe sawa, inabidi wafe.
Mbona kila kukicha bora ya jana. Mbona kila kukicha bora ya jana.